Usitengenezee mazoea kwa sababu kuna watu wanafanya kazi hawachoki jamani, kama kina Diamond tumeona hawachoki, sasa wanafanya kazi. Basi watu tuige mifano hiyo, tuendelee na kazi, tufanye kazi. Yaani kwa hiyo Alikiba inawezekana labda amejisahau, basi kama amejisahau basi tunamkumbusha.
Alikiba rudi kwenye game.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hiyo ndio kweli.
Hey, wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo?
Za Asha Boko, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama kwema.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa, harakati zikoje kwa jumla?
Tunamshukuru Mungu. Auchi unakucha bana tunapata pumzi, tunamshukuru Mungu.
Umekuja kujificha mbali kweli huku. Hebu tufafanulie kidogo, labda kuna hali gani?
Huku nimekuja kumetokea msiba wa mjomba wangu. Mjomba wangu ambaye amenilea. Mimi hapa ndo nilipozaliwa na hapa ndo nilipolelewa na mjomba wangu. Kwa hiyo jana amefariki, tumezika. Leo ndo hivyo mmenipigia simu nikakwambia basi bora tukutane huko.
Pole sana.
Shapoa.
Sasa watazamaji wangependa kufahamu labda shughuli zenu zinakwendaje, uigizaji lakini pia uchekeshaji kwa ujumla.
Zinakwenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Tunapambana. Tunapambana. Sema malengo bado hayajatimia vizuri, lakini tunapambana. Tunamshukuru Mungu tunapata riziki, lakini riziki tunazopata bado malengo hayajatimia.
Hii unaweza kuniambia kwa huu muda ambao umekuwepo kwenye hii tasnia ya uigizaji na ama uchekeshaji, labda manufaa gani ambayo ulishawahi kuyapata na mpaka leo unasema kweli Asha Boko nimenufaika na kazi hii ya uigizaji?
Namshukuru Mungu, maana usiposhukuru Mungu basi wewe hata ukipewa, yani ukipewa kidogo ushukuru, ukipewa kikubwa nadhani hutoshukuru vile vile. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata sehemu yangu ya kukaa. Nashukuru maisha yangu yanaenda vizuri, siumbi, na Mwenyezi Mungu ananisimamia, napata riziki na kula kutumia hii sanaa yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji mpaka leo naitwa Asha Boko. Nikienda sehemu yoyote mwenzangu anaweza akaachwa nje asiingie, lakini mimi nikaingia kutokana na heshima yangu na jina langu. Kwa hiyo nashukuru.
Maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba Asha Boko kama umewasaliti hivi waigizaji wenzako, kwa sababu muda mwingi Asha Boko umebezi sana, mara unachekesha, mara hivi, mara unachamba chamba, inakuwaje hii?
Kwa saliti nini sasa?
Kwa sababu unakoelekea huko, yani kama unawasaliti hivi.
Sio kweli. Wewe mimi napendana na wasanii wenzangu. Yaani mimi sio wasanii wa comedy peke yake. Yaani watu wa tasnia wote napendana nao. Na wananiheshimu na wananipenda, huwezi kuamini. Yaani mimi nikiwa na mtu sinaga tabu, sina ugomvi mimi. Unavyoniona mimi ni mtu wa kucheka. Yaani unavyoona vile ninavyofanya kazi tofauti na tabia yangu. Niko kwenye kazi, niko kwenye kazi, lakini niko mtaani, yani ukimzungumzia Asha Boko ni nani basi kila mtu atakwambia yule dada anaishi vizuri na watu. Yaani sina malingo kusema kwamba mimi leo si superstar, nilinge si hivi, mimi nikifika sehemu najichanganya tu, sijali jina langu.
Wanazengo wanakuambia Asha Boko sasa hivi uwe mtulivu tulivu bwana, kwa sababu unaongea sana. Umeshakuwa mtu mzima wewe.
Mtu mzima wewe na nipanga. Mtu mzima wewe, mtu mzima vipi? Maneno yana utu uzima. Kwani natukana? Sinafanya kazi au? Situkani, simtukani mtu, sigombani na mtu. Nafanya kazi. Sasa utu uzima wao vipi? Utu uzima wao kwa hiyo.
Wewe waache kuongea.
Yaani wakijisikia kuongea waongee tu, labda inawezekana labda nani yangu labda inawasumbua. Kipaji changu inawezekana kinawasumbua, mtu mwingine hawezi kunikimbiza. Hicho ndo shida. Kwa sababu Asha Boko atabaki kwa Asha Boko, Mdegela atabaki kwa Mdegela, sijui Tabu Mtingita atabaki kwa Tabu Mtingita, yani ndio hivyo ndo maisha yanavyoenda yani.
Zile sini ambazo wako unazicheza Asha Boko, inasemekana unakwepa sana zile sini za vitandani zile. Inakuwaje Asha Boko unakwepa zile sini? Ah, jamani mimi huko hapana jamani. Hebu angalieni vijana vijana. Mkiniweka kwenye sini za vitandani mnakuwa mnanikosea heshima hivi.
Sio kusema kwamba sini hizo angalieni vijana. Kiukweli sini zile mimi si kutokana kwamba toka nimeanza kucheza, unajua mimi nilikuwa sijui kama msanii wa comedy. Mtu wa kwanza kunijua kama mimi nina kipaji cha comedy na hisi ni Mogo Mchungu. Ndo alijua kama mimi na kipaji cha comedy. Mimi nilivyoenda Kaole nilikuwa ni msanii tu wa kawaida tu, nilikuwa sijui kipaji changu. Lakini toka nyumbani huko yani nikikaa nikipiga story na wenzangu na wachekesha, wanacheka ambavyo hawana mpaka na wao ndo walishawishi kwamba familia ndio ilishawishi kwamba kwa nini usiende kuomba nani uigizaji bila mimi kujua kwamba mimi nina kipaji cha sanaa. Ndugu zangu ndio wakajua kipaji changu, wakaniambia bwana nenda kaombe kuigiza. Ndio mimi nikaenda kuomba Kaole, nikaanza kuigiza pale Kaole bila kujua kama mimi ni msanii wa comedy. Tukaenda kushuti shamba, mimi Mogo Mchungu, Pembe Senga. Wakanipanga kwenye Mr. Swila. Hapo ndo nilipoanza mimi kugundulika kwamba mimi ni msanii wa comedy sio serious. Mwisho wa siku sasa turudi kwenye nani kwenye kushuti kawaida huku, baada ya kuisha ile tamthilia akaniambia Asha, kina Mogo Mchungu na kina Pembe akaniambia Asha wewe Hutaki kukaa kule kwa wasanii kwenye comedy, kwenye nani serious. Wewe ni unaonekana ni msanii wa comedy, kwa hiyo utakuwa unafanya comedy. Nikamwambia sawa, hamna shida, kama mmenitambua kipaji changu basi hamna shida. Na wale ndio walikuwa wakubwa wetu, walikuwa walimu wetu ambao walikuwa wanatupenda. Sasa hivi upendo kwa wasanii umepungua, lakini zamani upendo tulikuwa tunapendana haswa.
Kwa nini sasa hivi wasanii hampendani sasa? Tatizo nini kubwa?
Sielewi, sijui kimetokea nini, sijui shetani gani ametokea sijui.
Kwa shetani kaingilia kati.
Yaani baadhi ya wasanii hawapendi wenzao. Lakini tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awasimamie warudi kwenye njia ya kawaida.
Alikiba kapotea kwenye game, hajapotea?
Hajapotea, yupo, ameamua tu kupumzika tu.
Alikiba kapumzika.
Ameamua tu kupumzika. Alikiba anapoteaga bwana, yule mtoto msomi yule amesomea nani? Amesoma madrasa, akiimba nyimbo zake nzuri kabisa zinasikika.
Alikiba huyo.
Hajapotea nini?
Ukiangalia Alikiba wa Cinderella ndio wa sasa wa 2021.
Labda ameamua kupumzika, labda ameridhika na maisha ambayo alikuwa nayo. Kwa sababu unajua siku zote hata kazini. Kwanza kwanza ukipata kazi unajua unakuwa uko busy na ile kazi. Ukishafika katikati unajua unazembea na ile kazi, yaani unakuwa unajisahau. Kwa hiyo Alikiba inawezekana labda amejisahau, basi kama amejisahau basi tunamkumbusha.
Alikiba rudi kwenye game.
Watu wanampenda, kuna watu wanampenda Alikiba, basi arudi kwenye game. Mbona jamaa, anyways, alafu je maisha au je jamani nyinyi maisha wanasemaga tusizoe, si wanasemaga tusizoee. Yaani mtu ana kazi wanasema kwamba usifanyie usitengenezee mazoea.
Usizoee kazi. Kazi usitengenezee mazoea.
Usitengenezee mazoea kwa sababu kuna watu wanafanya kazi hawachoki jamani, kama kina Diamond tumeona hawachoki sasa wanafanya kazi. Basi watu tuige mifano hiyo, tuendelee na kazi, tufanye kazi. Yaani kazi usizembee. Kila kitu kigongo juu ya kigongo, kigongo ya kigongo. Watu hawakusahau, maisha yanaenda. Mimi naitwa Asha Boko, ukipenda utaniita neno ya dunia, siumbi wala siumbishwi, niko pale pale kama mzinga wa nyuki. Naendelea kuwa kijana na pambana na sura yangu kama unavyoona kama mtoto, sizeeki bibi eh. Utasubiri sana kutaka nizeeke. Naangalia PT Tanzania. PTV. Haya. Sizeeki wala nini, sura yangu iko pale pale kama mtoto. Naangalia PTV Tanzania. Unataka kwenda wapi sasa? Wakati PTV inakufurahisha na kuburudisha. Wewe usiwe mshamba, angalia PTV yako hapo. Wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo?
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hiyo ndio kweli.
Wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo?